Habari gani mwanafamilia wetu wa Elly Media, ambako leo tunazidi kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kufanya vizuri na kukimbiza gurudumu la udaku, tunasema yani kwamba ni trending news ambazo zinazidi kufanya vizuri katika Bongo 255 hapa Tanzania. Wengi wanamfahamu bana Kajala, ndo habari tunayo kwamba wengi tunamfahamu Kajala. Kama unavyofahamu kwamba Kajala ni mtu ambaye alikuwa mpenzi wake mtu mzima Harmonize, lakini kwa sasa tunaona kama ni hayuko na Harmonize tena kwa mara nyingine, lakini tunamfahamu pia na PoshyQueen ambaye ni mpenzi wake Harmonize kwa sasa, japo Kajala ni mama yake na Paula ambaye ni mpenzi wake na Marioo TZ. Lakini habari tunayo ni kwamba ni mtu mzima Kajala ambaye ni mwanamitindo wa hapa Bongo na ambaye amefanya kazi na wasanii wengi akiwa kama Video Vixen, akiwa anapiga madili mbalimbali na pamoja na ambassador wa makampuni mbalimbali ambaye ya biashara ambaye anazidi kufanya vizuri katika I mean tuseme katika anazidi kufanya vizuri katika uchumi wa hapa na pale, au tunasema hivyo. Lakini kikubwa tulionayo huku taarifa ni kwamba mwanadada Kajala ambaye Kajala Masanja ambaye amemnunulia Range, yani tunasema gari aina ya Range, mtu mzima amini mwanadada PoshyQueen ambaye wengi mnamfahamu kama tuseme mpenzi wake Harmonize ambaye ni mwanadada mwanamitindo na mfanyabiashara pia ambaye ana shepu matata hapa Tanzania tuseme ya. Lakini habari hiyo imetufikia watu wengi, tumeipokea, ambapo wengi wameona kwamba tunafanya haya na haya, wamefanya mambo kama haya, baada ya kushangaa kwamba tunaona kwa kuhamu Kajala amempa Range nani PoshyQueen bana. Hii ni taarifa ambayo wengi tunaona bana amempa gari aina ya Range PoshyQueen mtu mwanadada Kajala Masanja huyo. Sijui ni wema gani ambao ametuonesha, sijui ni wema gani ambao amemuonesha PoshyQueen, au useme ni kama anampa tahadhari hivi au sina namnafikia ni sijui ni ambao wengi wakuwa wanajaribu kulichanganua hili jambo na kuliangalia kwa upande wa pili kwamba hapa je ni mtego ambao upo hapa kama wa mashabiki wa mziki na wafuatiliaji wa taarifa za hapa na pale, bana sisi hatuna ziada. Lakini wengi wamekuwa wakimuuliza mtu mzima Harmonize ambaye ashai kumiliki wa wanadada wote hawa ambao wote wamepita mikononi mwake au tuseme kama kahudumia vile, ni kwamba kuhusu ile jambo la Kajala au tuseme Kajala kumnunulia gari nani PoshyQueen ni jambo ambalo tuseme si anaonesha ni kumuonesha dharau kwamba PoshyQueen, I mean Harmonize ameshindwa kumpa gari, au japo ni moja wapo ya maoni ambao wengi wakuwa wanakuwa wana comment kupitia mitandao za kijamii. Bana, kabla sijakupeleka kusoma katika mitandao ya kijamii hapa na pale, mi nitakuuliza swali bana, nikuulize kwa upande wako wewe mwenyewe ambaye utakuja kukomenti kupitia na channel ya Elly Media ya YouTube ya Elly Media, ambapo utatuambia hili jambo unalionaje kwa upande wako, japo tumeona Harmonize pia ameongea wala amethibitisha kupitia mitandao ya kijamii kwamba ni jambo ambalo mimi haya fagiri kabisa kwa masuala, maana wale ni wadada na wamekutana na watajuana wao kwa wao. Kwa hiyo yeye ana muda na kujibu shambulizi au seme kama ni shambulizi la kujibu mapigo kama hayo ya hapa na pale. Bana, pia kasitiza kuhusu mambo ya kasitiza kuhusu jambo la Poshyqueen kupokea zawadi, japo wengi walikuwa wanamwambia kwamba Harmonize asiweze kumruhusu Harmonize, I mean asiweze kumruhusu Poshyqueen kupokea zawadi hiyo ya gari, lakini mimi sidhani kama wanadada wengi unajua wanapendaga magari, lakini huenda naweza kumuongezea, lakini kikubwa ni kwamba Harmonize hajamkataza mtu kupokea gari, na kama mwanzo alikuwa ashafanya hivyo kwa kumnunulia renji mbili za Kajala na ameziweka nini tuseme plate number ya Kajala 1 and 2. Wengi tunafahamu hivyo, lakini sasa tunaona wengi kwa wana shauku na hili jambo na limewashtua sana, japo nini comments zilikuwa ni nyingi kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube, ambako wengi walikuwa wanasema kwamba ni renji ya Harmonize ambaye alitoa kumuonga. I mean wengi wakasema hii gari inafanana na Kajala tu ya, lakini huyu mwingine kasema amuonesha Harmonize kwamba ni upendo gani ambao bado anawathamini, nisijue. Huyu kaweka emoji za kwamba kimeumana, huyu kasema bana kimeumana. Mwingine huenda kimeumana kweli bana, mimi sijui, lakini huyu kasema kwamba haya bana Kajala we si ni dharau au umeshiba magari. Lakini haya tumeongea baada hizo comments kadhaa ambazo wengi walikuwa wanazikomenti kupitia mitandao ya kijamii, tukaona kupitia page mbalimbali za udaku za mitandaoni and social networks kwamba mtunzi wa Poshyqueen au mwanadada Poshyqueen amesema kwamba ni ametanguliza asante, lakini ni kwamba yeye aweza akaacha kulipokea lile gari bana. Wengi wanafahamu kwamba lile gari wanafahamu kwa hapa na pale, lakini wengi tulikuwa tunafahamu kwamba I mean Poshyqueen na Kajala ni watu ambao hawaelewani, lakini kumbe ni watu ambao wanaweza kaelewana kwa wakikaa sehemu moja kwa hapa na pale. Sijui wana maana gani, lakini nisijue ni mambo ya mitandao na taarifa za hapa na pale bana. Mimi sina la ziada, ambako nilikuwa nakujulisha taarifa hizi ndio ambazo zilikuwa zimepatikana leo, ila ninachojaribu kukumbusha kwamba uendelee na wewe kucomment katika taarifa zetu za Elly Media kupitia hii channel ya YouTube. Wewe comment kwa upande wako ni jambo gani ambalo unaliona hapo kwa jicho la tatu ukitazama juu ya taarifa hii la Kajala kumnunulia Range, yani tuseme aina gari Range Sport ya I mean mwanadada Poshyqueen. Na nikumbushe tena usisahau ku like, share pamoja na kusubscribe. Mimi na sign out, japo ulikuwa na mwanahabari wako kutoka Elly Media, naitwa The Post Data Lewata, ni mdeo wa Mjuba. Sina la ziada, nikutakia siku njema na sign out.